Hii ni outreach ya Bagamoyo kama ambavyo mnaona, mambo ni moto. Tunahitaji kwenda outreach lakini hatuhitaji kwenda kule kupata shida. That's why na mchaichai tumepata.
Sawa, tayari imetosha. Anaangalia.
Namna hiyo na gari ndio inavyokuja hivyo. BM ya BM kama mnavyoona, mambo ndio hayo. Watu tunaelekea Bagamoyo kuhubiri Injili.
Sogea huko.
Na sisi hatuna utani, tunasema Bagamoyo tumeleta habari njema, habari njema za Yesu Kristo zenye kufufua, zenye kuokoa. Atakayekubali na kutii na kubatizwa atapata uzima milele. Ila karanga kwanza, tumishi wa Baba. We, we. We.
Bosi, sala. Njoni huku bwana.
We, watumishi.
Naitwa bwana mwenyekiti.
Hapa. Dogo, gari limefika.
Nafasi yako bana. Dogo, watu hapa ni nyomi hapa. Haya. Wewe kijana. Nani huyu?
Kwa nini huzunike kwa mfano?
Tukanguji karibu bwana.
Acha begi, njoo hapa kwanza usikilize tangazo. Watumishi wa Baba, tusogee huku tusikilize matangazo. Tusogee huku tusikilize matangazo, watumishi wa Baba.
Kuchelewesha bwana. Sasa tuondoke.
Baba Lukanguji. Bwana asifiwe sana. Habari ya uzima. Naona umejawa sura ya tabasamu ya bashasha. Kuna nini baba?
Natamani niende Bagamoyo nikahubiri injili ya Yesu.
Na vipi umejiandaje kuhusu outreach hii?
Kwa kweli katika outreach hii nafikiria moto unaenda kuwaka sana Bagamoyo.
Je, una uhakika vijana wataenda kwenye hii gari au kuna
Sio hili tu, kuna gari lingine ambalo linakuja, magari yako mawili ambayo tumejia.
Na vijana wa Bagamoyo wategemee nini kwako kutoka uwepo wako kule Bagamoyo, wategemee nini vijana?
Kikubwa ni kushirikiana na kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu kinachotupeleka kule ni kazi ya Mungu.
Ndio. Barikiwa sana mkuu. Pamoja sana. BM.
Kama unavyoona BM coach kabisa, luxury, kila kitu kiko ndani. YP, TV kila siti ina TV humu ndani. Mambo ndo kama haya, hii pia mkochi. Karibuni sana watumishi wa yeah. Kila na karanga pia zipo, karanga, juisi, kila kitu, magodoro kama unavyoona, mambo safi kabisa. Kitu hiki hapo unavyoona, kitu hiki kimetoka Japan, sio kitu cha mchina, kitu kimetoka Japan, kitu kiko vizuri, mambo yako fresh kabisa. Nawaalika ndugu zanguni wale ambao ni first year mnakuja, mimi nipende kuwaambia kwamba Mungu awasaidie sana.
Ya, niangalie mpaka nifike. Nisaidie.
Hii ni Nairobi peke yake, kama unavyoona watu wanabeba vitu, nguo zinabebwa namna hiyo, kama unavyoona mambo ni Tayomi tu. Vijana wa kiume kama hawa, vijana wamejaa roho, utakuta vijana wanazo nguvu. Ya, kama unavyoona mama zetu wametulia kabisa.
Sawa sawa. Naombeni nyingine mabegi. Basi tuweke kwanza hivi afu tuone vinavyobaki, afu gari nao kule nyuma. Sasa naomba haya magodoro tuachie huko. Isije nikasema yote magodoro yaishie huko, wakati nafasi ilikuwa imeshaisha kuweka magodoro. Kwa hiyo tunaomba tuone kwa magodoro yamebaki haya. Sasa ngoja tuone kwa nafasi, kwa sababu magodoro changamoto yake kwenye kuyaweka, tunayaweka mengine hivi mengine yanakuja. Nafasi ya haya magodoro tunaweza tukaweka kwenye gari pia lenye. Jamani, naomba tuchukue mabegi hayo makubwa makubwa tuyalete huku. Mabegi makubwa makubwa hayo tuyalete huku.
Mabegi haya
Mabegi makubwa makubwa hayo mengine ya mgongoni mliacha hayo makubwa makubwa.
jamani, wadada na wakaka hapa ni wote, tubebe haya mabegi ya hivi haya yazungushwe huku nyuma. Tubebeni tu hivyo hivyo, tujitie nguvu. Mabegi haya ya hivi, mabegi ya hivi haya makubwa.
Wadada kama wamejaa roho na kutulia. Mungu awabariki sana kina dada.
Baba.
Unataka kunioje?
Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Habari ya uzima mkuu?
Nzuri nzuri kabisa.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Kwanza nipende ujitambulishe, wewe ni nani? Unasoma kozi gani? Unaenda kufanya kazi gani?
Mimi bwana naitwa Eliasa Kanyika.
Ndio.
Nilikuwa ni katibu mkuu lakini nishastaafu sasa hivi.
Ndio.
Nilikuwa nasoma uhasibu na fedha. Naitwa BAF BS mwaka watatu.
Yes.
Sasa hivi ndio kama unaona tunapakia pakia mabegi tunaelekea outreach Bagamoyo. Tunaelekea Bagamoyo outreach kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana.
Okay, na maswali kama mawili hivi.
Ya, ndio, karibu sana.
Swali la kwanza ni kwamba hii Gospel Mission mliandaa tarehe ngapi na mmekusudia nini kwenye hii Gospel Mission kwa watu wahusika wenyewe?
Sasa hii iliandaa toka muda sana, toka mwanzo wa semester ilipoanza tulijua kwamba kuna outreach. Ndio maana watu wakasema kwamba kishamaliza tu masomo tuelekea outreach kuanzia tarehe 17 itaanza. Kwa kama hiyo tarehe 16 Jumapili tumeanza kabisa kupanga gari letu ili kupakiza vitu vikae sawa kwa ajili ya kuelekea Bagamoyo. Na outreach itaanza tarehe 17 mpaka tarehe 23 mwezi wa 7.
Asante.
Tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya
Wewe kama wewe umejipangaje kwa gospel hii?
mimi kivyangu kama mimi nimejipanga vizuri kabisa, tayari tumefanya sana maombi na tunaamini Mungu anaweza kufanya miujiza. Kuna watu wengi sana kupokea uponyaji, kuna watu wanapata shida mbalimbali, wanahangaika, lakini kupitia mkutano wa Injili ambao kufanya siku 7 kule Bagamoyo, watu wengi wanaenda kufunguliwa kwa neema yake Mungu.
Na mtu wa Bagamoyo ategemee nini kutoka kwako?
Mtu wa Bagamoyo hapa ategemee miujiza mimi. Ategemee kwenda aenda kuponywa na kufanya miujiza mikubwa ambayo yamkini alikuwa anapitia tabu sana, akahangaika kama nakimbilia wapi. Lakini kwa kupitia mkutano wa siku ambao kwa siku ya Jumatatu, siku ya kesho, ataenda kupokea uponyaji. Cha msingi tu awe tayari na aamini, hakika Mungu anaenda kupokea uponyaji.
Barikiwe sana.
Amina sana baba.
Ndio. Ernesta. Bwana asifiwe sana. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri na
Uko vizuri? Una jina lako kamili kabisa, unafanya nani bin fulani nani? Na uko mwaka ngapi?
naitwa Nesta Eruti Chewele.
Wewe unasoma programu gani?
Babu, mimi ni mhasibu pure.
Sawa, na maswali kama mawili hivi.
Yeah.
Hii Gospel Mission naona mpo vijana wengi sana. Na umejipangaje kuhusu hili?
Tumejipanga vizuri kwa maombi, kiroho, kimwili. Mungu atusaidie katika hili.
Na mtu wa Bagamoyo unamaminishaje kwamba anategemea nini kutoka kwenu?
Atie mambo makubwa sana, Mungu atatutumia kama apendavyo yeye. Tutamletea injili ya kutosha. Mungu Sana okoke, wenye shida mbalimbali, wagonjwa, vilema, vipofu, wote tunawakaribisha.
Sawa, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Amina, amina.